Wa Tanzania na Mama Chakwera, mke wa Rais wa Jamhuri ya Malawi.
Honorable Ministers of Foreign Affairs of both countries,
Waheshimiwa mawaziri wa mambo ya nje kutoka nchi zote mbili
and all distinguished guests that have been introduced at this function,
na wageni wote waheshimiwa waalikwa ambao wamekuwa sehemu ya hafla hii.
ladies and gentlemen,
Mabibi na mabwana,
habari za leo?
good morning.
I am happy today.
Ninayo furaha kubwa sana leo.
President Magufuli, I think my wife and I are home here. We just don't feel at home, we are home.
Mheshimiwa Rais Magufuli, nadhani mimi na mke wangu hapa tupo nyumbani. Sio kwamba tu tunajisikia kuwa nyumbani, lakini hapa ni nyumbani kwetu.
And this particular project of an international bus terminal is an indication of how our peoples can interact with each other and travel freely in the region. And I believe that the SADC region will be the best region across Africa.
Na kituo hiki na mradi huu wa kituo cha mabasi cha kimataifa ni ushahidi tosha wa namna ambavyo watu wetu wanaweza kushirikiana, lakini pia kusafiri kwa uhuru, sio tu baina ya nchi zetu mbili, lakini pia kwa eneo la SADC.
President Magufuli told me yesterday that of every 65 busload, usually 15 or 20 even would be Malawians.
Na Mheshimiwa Rais aliniambia jana katika mabasi yanayosafiri hapa nchini, kati ya watu wanaokuwa kwenye mabasi hao 56, 15 wanakuwa ni watu wa Malawi.
And Malawians love to travel, they love to relate with others. We are the warm heart of Africa.
Na watu wa Malawi wanapenda sana kusafiri na wanapenda kuhusiana na watu wengine popote katika Afrika.
But it's not just the traveling, it is the trading that takes ourselves.
Lakini sio kusafiri tu, lakini ni biashara ambayo tunaifanya miongoni mwetu.
And Tanzania is demonstrating that it's not about aid, it's about trade.
Na ambacho kinasisitizwa ni kwamba cha muhimu zaidi ni biashara, sio misaada.
And the more that we can trade amongst ourselves, the better our peoples will be served with all manner of services and goods.
Na kwa namna ambavyo tutaweza kufanya biashara miongoni mwetu, ndivyo tutakavyoweza kuwahudumia vyema wananchi wetu kwa huduma na bidhaa zote.
Tanzania is leading the way in demonstrating that you can have huge projects like these solely funded by Tanzania shillings.
Na Tanzania inaonyesha njia katika mwelekeo huo kwamba mnaweza kutekeleza mradi mkubwa kama huu kwa kutumia fedha za ndani pekee.
There are resources within our nations
Tunazo rasilimali nyingi katika mataifa yetu.
that if utilized to serve the people, our people's prosperity can grow.
Kama tutakuwa tayari kuzitumia hizo kusaidia watu wetu, watu wetu waweza kupata mafanikio.
And I believe this is the time that Africa needs to tell its own story.
Na nadhani huu ni wakati ambao Afrika ni lazima iweze kujisemea yenyewe.
A narrative that will encourage all of us that we can do what God has told us to do.
Tuseme kwamba sisi sote tunaweza kulifanya lile ambalo Mwenyezi Mungu ametuelekeza tulifanye,
And that together we can achieve more.
na kwamba kwa pamoja tunaweza kuyafikia mafanikio makubwa.
In these days of creativity and innovation, our young people and our women Can have something to do that will benefit the rest of humanity.
Na nyakati hizi za kukua kwa ubunifu na teknolojia, vijana wetu na wanawake wanaweza kufanya mambo makubwa ambayo yanaweza kunufaisha mataifa yetu.
And I am therefore happy to be part of this great development.
Na ninayo furaha kubwa kuwa sehemu ya maendeleo haya makubwa.
Hongera ndugu yangu, congratulations all Tanzania, and may we all forge forward together for the true emancipation of Africa, which is economic prosperity.
Hongereni sana Watanzania wote, na naomba wote tuendelee mbele ili kuleta mabadiliko makubwa katika Afrika.
Nashukuru sana.
I thank you.
Naomba tupige makofi mengi sana na vigelegele kwa Mheshimiwa Dr. Lazarus Chakwera, Rais wa Jamhuri ya Malawi. Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Lazarus Chakwera, Rais wa Jamhuri ya Malawi. Mheshimiwa Rais, kwa heshima naomba nimkaribishe tena Mheshimiwa Palamagamba Kabudi, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, aweze kukukaribisha. Mheshimiwa Waziri, kwa heshima na taadhima, karibu.
Your Excellency President Chakwera, thank you very much for your inspiring speech, which for sure has emboldened Tanzanians to do more under the visionary leadership of Dr. John Pombe Joseph Magufuli. And as I said yesterday, Lazarus and John are destined to be together, as it is in the Holy Scriptures. Mheshimiwa Rais,